Tunajifunza wimbo mwingine, huu unaitwa Kama Vile Mwenye Kiu. Huu pia upo C meja, C kuu. Jinsi ya kupiga huu, unaanza kwenye mi. Kwa hiyo tutaanza hivi kama ifuatavyo. Mkono huu huku inakuwaje? Huku dala ana lele nono tili. Umeelewa eh? Narudia tena mkono wa kulia na kushoto. Huku inakuwa kama mwenye ana roho yata kui. Wengine wanapendaga kwenda japo naishiaga hivi. Ukiupiga wimbo wote sasa na mikono yote inakuwaje? Twende taratibu. Tena tayari hiyo ni kiitikio. Mashairi yake yanakuwaje? Mwili wake alafu ya pili inakuwa lile zoezi nilokufundisha ya kuruka moja ndio linakuja ku apply sasa. Utaniona kumbe huyu jamaa alikuwa anatufundisha kwa faida. Yaani mazoezi yote niliyokufundisha nimekufundisha kwa sababu nyimbo nyingi nimepractice na nimeona jinsi zinavyo flow. Kwa hiyo kila zoezi nililokufundisha lina maana kubwa sana. Twende, ile inakuwa mwili wake ni chakula, ni chakula. Inaimba ya kwanza na ya pili, kwa hiyo itakuwa hivi. Tena tunatumia ile zoezi la kuruka moja. Sasa huwezi ukapiga mashairi afu unapiga tu peke yake hivyo bila kuwepo na sauti za bezi na ya tatu, inabidi tujazie jazie. Kwa hiyo unakumbe mwili Ni chakula. Huko nafanya hivi. Mwili wake ni cha mwili wake ni cha. Mbona hapa nimetumia zoezi la kuruka ngapi? Tatu. Tatu. Nkaja tano. Twende shairi zima inakuwaje? Tena. Nahisi umenielewa vizuri vizuri mno. Nataka nikupigie sasa kawimbo kote na biti usikilize jinsi kanavyoenda. Sikiliza hapo, niweke biti haraka. Tempo niweke slow lock kuanzia 68. Umehitimu. Ukimaliza hiyo, tunakuja na nyingine nyingi za kutosha kabisa. Asante kwa kusikiliza, naendelea kufuatilia. Usisahau kusubscribe.